Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Huu ni usiku sasa kama saa 7 kasoro. Hii ni Jumapili, nimetoka kwenye ibada, lakini kuna tafakari ambayo nimependa nishirikiane nawe. Hapo unaponiona ni mazingira ya kanisani ambapo mara nyingi huwa nalala hapa, huwa napatikana hapa nikiwa kabla sijalala. Kuna tafakari ilikuwa imenijia kwamba katika kuishi kwako duniani, mtu yeyote yule wewe unafahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni uhakika vitakujia ni uzee na kifo. Hivyo vinakuja wenyewe, havina haja hata uvisubiri, havina haja uvihangaikie. Na regardless whether utakuwa una pesa una, whether utakuwa una watoto hauna, whether utakuwa una mke hauna, whether kwa mazingira yoyote yale utakayokuwa nayo, ila uzee na kifo vyote vipo na vinakujia. Kama hivi vitu vipo na vinakujia, tafsiri nyingine ambayo tunaweza kutafsiri ni kwamba naweza nikakushauri kwamba usichukulie kirahisi kitu chochote ulicho nacho au kitu chochote unachoweza kukifanya leo. Usichukulie, don't take it easy. Yani usichukulie tu kwamba nitafanya kesho. Don't take it easy. Kwa sababu wengi ambao huwa wanasema nitafanya kesho, as long as wanafika kesho huwa they get discouraged, wanavunjika moyo wa kufanya kile kitu and finally huwa hawafanyi kabisa. Na ni kwa sababu hiyo huwa wanajikuta wanasogea uzeeni bila kuwa na kitu chochote walichokifanya. Unajua wakati mwingine let's say kama si vijana unaweza kusema mimi sina labda mpango wa kuoa, kwa hiyo wala msinitishe kwamba nifanye chochote, kwani nakimbilia wapi? Mimi sikimbilii. Okay, yes, ukimbilii kuoa, lakini uzee unakuja. So whether utakuwa una mazingira yoyote yale, lakini lazima unafahamu kuna wakati utafika uwezo wako wa kufikiri, kunena na kutenda hautakuwa huo. Na pia ukifika wakati kifo kinakuwa kiko karibu sana na wewe na kinakuwa kinakunukia na unaona dalili zote kwamba kweli kwa hapa nitakufa. Mimi niongee na wewe kijana. Mimi ni kijana. Ni kijana hapa nipo na miaka 26, lakini najua watu huwa wanaweza wakawa na nitafsiri kwa sura na kwa namna mbalimbali ambazo huwa wanaweza wakawa wanataka. Kiujumla kwa upande wangu huwa naona niliyoyafanya ni machache ukilinganisha na umri wangu. Huwa naona umri wangu unanitengenezea madeni. So mimi kwa mentality hiyo daima huwa nakuwa ni mtu ninayesukumwa kufanya. I don't wait for tomorrow. Mimi huwa sisubiri kesho. Huwa sisubiri kama mzee wangu pale Mbarikiwa na miaka 40, sasa hivi 41. Mimi huwa sisubiri mpaka nikifika miaka 41. No, it's not a matter of age, sio swala la miaka. Ni swala la umebeba nini kichwani. Ni swala la unawaza nini, ni swala la unatafakari gani. Okay, vitu kama sijui kuoa huwa vipo kwenye maisha ya watu, lakini sio lazima wewe viweke vipaumbele. Vinaweza vikaja kama ajali au kama kuna maeneo yana uhitaji wa kuwepo watu hao kwa sababu na kwa faida maalum ya ufalme wa Mungu. Lakini vinginevyo mimi nikwambie tu mtu wa Mungu kwamba unaweza ukazijutia siku za kuishi kwako wakati fulani wa mbele, kwamba uliishi bila kuwa ni kiumbe uliyefanya jambo fulani. Wakati mwingine hata tukisema labda let's say watu tuwe tunahubiri Injili, baadhi yenu ufahamu na akili zenu zinakuwa zinaamini Injili. Sisi Kikosi Kazi Injili zetu ni kuwasema tu watu aina mbalimbali. Lakini bila shaka umeshawahi kuniona nimepost kitabu hapa cha Maisha Bila Tamaa ya Zinaa.
Ukiona mpaka naandika kitabu Maisha Bila Tamaa ya Zinaa, ujue nimeishi maisha ambayo yamenyonya ile tamaa. Ninalo neno la kukwambia, huwa naelezea vitu, na kama mtu tu anakuwa yuko serious kumfafanulia, kumwelezea vitu hivyo, huwa sina shida, isipokuwa kinachokuwa kinanishangaza mimi na kinachopelekea mara nyingi hata nisiongelee baadhi ya mambo. Kweli simaanishi kwamba sitayahubiri moja kwa moja, nitayahubiri kwa kuwa pia nataka kumzalia Kristo matunda upande wa kuwatoa mateka mbalimbali kwa shetani. Lakini maana yangu ni kwamba ukihubiri kuongelea tamaa ya zinaa, ukihubiri kuongelea jinsi ya kushinda tamaa ya zinaa, jinsi ya kujitenga na mabinti, kufuta namba za watu wa jinsia tofauti kwenye simu, kujitenga na simu ambayo ina uwezo wa kuaccess mtandao ambao utakutana na picha za uchi zitakazo kuvuruga kama ufahamu wako haujawa sahihi sana, kujitenga na jamii ambayo ulikuwa umezoeana nayo, au kama ulikuwa ni kijana mwimba kwaya kanisani unazini na wamama, jinsi ya kujitenga na hiyo jamii ya wamama ili uweze kuwa salama. Mara nyingi clip na mahubiri kama hayo huwa yanaangaliwa na watu wachache sana, na pamoja na kuangaliwa na watu wachache pia huwa watu hawakomenti kuonyesha kana kwamba labda tumejifunza au tumepata jambo fulani. Kwa lugha au kwa tafsiri rahisi ambayo mimi huwa naipata ni kwamba nafikiri wanafunzi wa mambo kama haya ni wachache. Kwa ndo maana huwa naweza nikahama huko nikaja tu kuzungumzia mambo ya utu na ubinadamu. Lakini kuna wakati unaweza kukuta tunazungumzia udanganyifu uliomo katika mali. Kuna wakati tunaweza kuwa tunazungumzia mambo ya maombi, mambo ya ibada, mambo ya kupatikana kanisani. Mimi kiujumla injili yangu si kana kwamba nimebezi moja kwa moja tu kwamba nitahubiri utu na ubinadamu. Nafahamu bado natakiwa nimtwalie Kristo mateka, kuwatoa kwenye tamaa ya zinaa na vitu kama hivyo vingi, lakini mifumo ya maisha yetu kiukweli, mtu mpaka anakuja kushinda tamaa ya zinaa anakuwa ametumia nguvu kubwa sana, kwa sababu tuna mifumo ambayo inaruhusu kila kitu kuwa kinaingia kwenye nchi, hata vile vyenye madhara. Lakini haina maana kwamba injili na neno la Mungu havina uwezo huo, kwa sababu kwetu vimeweza. Kama kwetu vimeweza, japo kwa sehemu naweza nikasema tulitumia nguvu, sababu tulisoma vitabu, kuna maeneo tulifunga. Mimi nimeishi maisha ya kufunga tangu mwaka 2019. Nilikuwa nafunga kila siku na mchana lazima niombe saa 1 jioni, naweza nikaenda kuomba masaa 2 tangu 2019 hiyo. Sasa nimeenda 2019, 2020 nimeishi hivyo, 2021, 2022, 2023 mpaka sasa hivi 2024. Hapa nilipo huwa situmii chakula kila siku jioni. Ndio maisha ambayo kwa sehemu yametengeneza sustainability ya kuweza kutembea hata na kiwango kidogo cha Mungu niliye naye. Lakini unaweza kukuta sasa kwa maisha ya vijana wengi na jinsi ambavyo wamejitoa kwa Mungu, hawajajitoa kwa kiwango kikubwa kihivyo. Kwa hiyo uwezo wao wa kuwa wanaishi maisha kama hayo kulingana na kazi zao, mazingira, basi inaweza ikawa inawawia ugumu sana kuweza kuishi maisha kama hayo. Na ni kwa sababu hiyo kiukweli mimi nimekuwa nikipita huku niliko, nikipita mitaani maeneo kadha wa kadha, nikiongea kwa habari ya kupiga punyeto, madhara yake na hukumu ya Mungu, lakini vijana wanakuangalia tu na hakuna hata mtu anayekuja kutubu. Okay, say we can say kwamba naweza nikawa sina upako mwingi, lakini yote katika yote, mimi najaribu kukutazamisha mtu wa Mungu ni kwamba usiwe ni mtu ambaye utaishi bila kuwa na jambo ambalo utalifanya, kwa sababu uzee unakuja. Paulo katika Wakolosai 3 mstari wa kwanza, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu Kristo aliko. Yatafuteni, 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 yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Andiko hili lina mapana kidogo. Mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye umekufa kwa dunia au kwa vitu vya dunia, kwa shauku, kwa mipango ya dunia. Unakuwa ni mtu unayeishi kwa mipango ya Kristo. Ndio maana hapa anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa saa hiyo hiyo 4 mstari wa 5 hapa tukianzia mstari wa pili anazungumzia dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Mstari wa 4, ili nidhihirishe kama ipasavyo kunena. Mstari wa 5, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Hekima ni kujua jambo sahihi la kufanya wakati sahihi. Hekima ni kujua nifanye nini saa gani. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Iye enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yakolee neema. Kuna mahali alikuwa anazungumzia kwa kuwa hizi ni nyakati za kuasi, au hiki ni kizazi cha tamaa, au ni kizazi kilichoasi. Ili uweze kuishi nacho kwa urahisi, unatakiwa uwe ni mtu wa kuukomboa wakati. Sasa kuukomboa wakati kiujumla ni kwamba uwe ni mtu ambaye wakati wako mwingi utatafuta kuutumia kwa Kristo. Unajua tunapozungumzia kuukomboa wakati, si kana kwamba hatuta mambo ya Kristo hatutatumia muda, ila kutumia muda wetu kwa ajili ya mambo ya Kristo ndio hasa kitu kilichotakiwa kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi tulinunuliwa kwa damu ya thamani ya Kristo ili tusiwe tena watumwa wa vitu vya ulimwengu na kuvitumikia kwa muda mwingi bila kutafuta muda wa kuwaza na kufikiri kwa namna gani tunaweza kutumika kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kutumika kwa ajili ya Kristo Yesu ndio hasa wito wetu mtakatifu. Niongee na wewe kijana, na huenda sasa nitakuwa natoa clip mbalimbali kwa ajili ya vijana, kwamba kijana, pamoja na mawazo yote unayokuwa nayo, whether una mawazo ya kuoa, kuwa na familia, lakini fikiria sana. Fikiria sana kumjua Mungu, fikiria sana kuwa manufaa kwa ajili ya Kristo Yesu. Ni kweli Kristo alikuokoa, umefanikiwa, umeingia kanisani, umewaona watu ambao Kristo nao amewaokoa, labda wa nidhamu nzuri, na hesabu zako ni kama haraka sana, unafikiria tu ni kama uoe ndio mambo yataenda vizuri. Pumziko la maisha ya mwanadamu halimo katika aina fulani ya mke, halimo katika aina fulani ya mume atakayeolewa naye. Andiko anasema Bwana asipoulinda mji, aulindaye afanya kazi bure. Daima nitawaonya vijana ambao bado hamjaoa hamjaolewa kwamba usipokuwa ni mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu, basi wejua chochote utakachokuja kukitafuta siku za mbele yako kitageuka kuwa upupu kwenye maisha yako na kwenye wokovu wako kiujumla. Narudia tena kukwambia, uwe unataka uwe hautaki, useme kwamba wewe utaoa hutaoa, utaishi maisha yenye mali nyingi yasiyo na mali nyingi, ila uzee unakuja. Moja kati ya kitu kizingatie sana, zingatia kuwa ni mtu ambaye kila siku yako itakuwa ni ya faida. Mimi na uhakika, let's say kwa mfano mimi hapa sasa hivi na miaka 26, na uhakika kuishi maisha ambayo kila siku nitakuwa nawaza kwa ajili ya Mungu, nafanya kitu kwa ajili ya Mungu, naamini ni maisha ambayo mwisho wa yote nitakapoenda kutokea eneo fulani, labda ni mzee na miaka 60 ngapi, kama Bwana anatujalia kufika huko, unakuwa ni mzee ambaye unaziangalia siku zako za nyuma, unasema kwa kweli ni siku ambazo nilitumia nguvu na jitihada zangu zote kumtafuta Mungu. Nikuache na wimbo huu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, tegemeo letu, msaada wetu, badiliko letu, ujana wetu unakuwa thamani tukiwa ndani yako wewe, unakuwa thamani tukijiingiza ndani yako wewe, tukiomba sawasawa, tukijimimina sawasawa, tunakuwa thamani yetu inaongezeka ndani yako wewe.
Thamani ya ujana wetu, thamani ya wokovu wetu, thamani ya kuonekana kwetu imetokana na wewe Mungu, imetokana na wewe Kristo, na daima tutaendelea kukuabudu na kutukuza daima. Endelea kubarikiwa na audio hii, wakati ambao nitakuwa pia nikikuletea nyimbo nyingine nyingi zikizidi kukubariki kwa namna kadha wa kadha, kwa kadri ya wingi wa neema na pendo la Mungu ambalo ametuokoa nalo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.